Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi kizuri cha Art and Lifestyle, siku nyingine, wakati mwingine tunakutana pamoja katika kipindi chetu hiki cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja tukiangalia vitu vizuri, lakini leo nimefanikiwa kutembelea wiki ya utafiti, lakini pia nimeangalia jinsi vijana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa hapa la ambavyo wanaweza kufanya vitu vizuri, lakini wakatengeneza utafiti wao juu ya mwanamke. Mwanamke amefanya nini, wameanzaje mama huyu, lakini inahusiana kabisa na mambo ya uzazi. Vitu ni vingi na viona vimetengenezwa kisanaa sanaa, vimetengenezwa katika hali fulani ya ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu wameweza kutumia vyuma chakavu ambavyo vimeweza kutupwa kwa mtu mwingine, huko unatupa hapa hakitupo kitu, tunachukua, tunatunza, tunatengeneza vitu kama hivi, baadaye tunakuja kufanya maonyesho mazuri kabisa. Mimi na wewe tutakuwa pamoja kwa sababu tuna wataalamu wenyewe wa hizi kazi. Cha msingi na muhimu sana, usiondoke, usituache, kaa nasi kwenye Art and Lifestyle. Nimekutana na mwenyewe mmoja wa watakaokuwa kwenye show yetu hapa pamoja. Karibu mtazamaji, anatamani kujua wewe ni nani na mko wangapi hapa na mnafanya kitu gani.
Kwa majina naitwa ndugu Majaliwa Amon Joseph, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika idara ya sanaa bunifu. Ninachukua shahada ya sanaa na usanifu, yani Arts and Designs. Naam, leo hii kama ndugu mtangazaji alivyokwisha kusema, tupo katika wiki ya utafiti na mezani kwetu hapa tuna project ya mmoja wa wasanii ambaye pia ni mwalimu hapa chuoni. Leo hii tuna kazi ambazo ni sehemu ya maonyesho yetu, na kazi hii inaitwa Kumbukumbu Zisizojulikana. Kumbukumbu Zisizojulikana ni aina ya mwendelezo wa kazi za sanaa ambazo zinaitwa installation kind of art. Installation kind of art ni sanaa inayozungumza habari fulani, inazungumza story. Kwa hiyo basi, mimi pamoja na wenzangu tutakuwa hapa kukuelezea ni nini chanzo cha haya mpaka hitimisho lake. Katika kuelezea kazi zote ya sanaa tuna vitu vinne vya kuzingatia. Tunazingatia cha kwanza, tuna kitu kinaitwa style. Style ni mtindo gani wa ubunifu ameutumia msanii na unawakilisha nini. Cha pili ni matumizi ya kazi ya sanaa. Matumizi maana yake inatumika au inazungumza nini kazi husika. Cha tatu tunazungumzia mlengwa, mwasilishwaji wa hii kazi ni nani, anayepokea, mlengwa wa mwisho wa hii kazi ni nani. Na cha nne na cha mwisho ni media, ni vitu gani ambavyo kavitumia kuweza kufikisha hii kazi. Tunaanza na sehemu ya kwanza. Nini maana ya kumbukumbu zilizosahaulika? Kumbukumbu zilizosahaulika ni kazi ya Safina Kimbokota ambaye ni msanii wa sanamu, msanii wa uumbaji ambaye yeye amejikita katika utengenezaji kwa zana za chuma kama mnavyoona. Kazi yake ni mwendelezo wa habari ya kujitafakari yeye mwenyewe. Wasanii wengi tunazungumza habari zilizopo katika jamii zetu au zake mwenyewe. Safina kama mzazi na msanii amejitafakari kwa kipindi ambacho amekipitia, hasa ujauzito na wasiwasi wake mkubwa katika mwendelezo wa kazi yake kama msanii na mama tayari. Kwa hiyo kwanza kabisa anaelezea hatua ya kwanza katika hatua ya kuwa mama na pamoja na hapo juu ya usanii wake yeye kama msanii. Mbele yako hapa ni kazi ambayo ni hatua ya kwanza kabisa katika hatua za mama. Katika kazi hii inaonyesha tukio zima la unganiko, hatimaye uzazi kutungwa unapotokea. Katika tukio tunaona mbegu ya kike pamoja na mbegu za kiume. Katika hatua hii kila mmoja anafahamu kwamba ni tokeo la kiumbaji na unganiko ndilo linaloleta kuleta kiini cha utu hasa, yani essence of a human being. Sasa kuanzia hapa msanii alianza tafakari yake kujitafakari pale ambapo anapopitia mabadiliko. Sasa anapoanza kuchukua majukumu ya uzazi anaanza vipi? Tayari linaanza tukio hili ambapo kila mmoja anafahamu ni tukio ni zaidi la tukio la kibinadamu, tukio la kiimani. Je, jamii zetu zinatazama kinamna gani? Lakini kama msanii, kadri tunavyozidi kuendelea, tutaona ni nini kilichokuwa kinaendelea kichwani kwake akijitafakari na athari na faida ya hii kama mzazi na kama msanii, kama ambavyo kazi zingine tutakavyozidi kuendeleza. Kazi namba mbili ni hii hapa. Baada ya tukio hili la unganiko la mbegu za kiume na za kike, Hatimaye tunafahamu kwamba fika kwamba kitakachofuata ni ujauzito. Yeye kama msanii ilifikia mahali na kama mwanamke alianza kujitafakari kwamba huu ni mzigo tayari. Huu ni mzigo tayari. Ikitokea kwamba akaja kuwa mama mjamzito, je, atabaki kuwa msanii? Itaathiri vipi yeye kama mwanamke, atatazamika vipi? Na tayari sanamu hii inawakilisha mzigo kama mnavyoona hapa juu, hili duara, na kichwa kimeanza kujaa katika lindi la mawazo. Hatua inayofuata katika sanamu hii, kama mwanamke sasa akaanza kujitengenezea mazingira ya kukubali kwamba huenda ikitokea hivyo labda ataendeleza. Je, itaathiri uzuri wake kama mwanamke? Je, muonekano wake utabadilika? Jamii inayomzunguka itamtazama vipi? Na baada ya hapo ni nini kitafuata? Katika hatua hii inajiuliza, je, uzuri na thamani yake itabaki kuwa hivyo hivyo? Na sasa kama utakumbuka huku tuliona ni mzigo, ameanza kuupicture kama mzigo, lakini sasa hivi inazidi kumuelemea na tayari ameshaanza kusense aina fulani ya mabadiliko. Je, atabakiza uzuri wake? Itaendelea kubaki kama mzigo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ningependa kumkaribisha mwenzangu azidi kuendeleza kwa hatua zinazofuata.
Wow, mtazamaji, ni kwamba hapa kuna hatua hatua kwa hatua. Umeweza kuona vizuri, tumeanza kule tukaendelea tukaendelea. Kumbe hapa inaelezea uzuri kwamba ni vitu vya kufikirika hivi. Ukiangalia tu kwa haraka haraka huwezi kuelewa bila kueleweshwa, lakini kwa sababu hapa tumeeleweshwa, tumeweza kuelewa vizuri zaidi. Anafikiria jinsi ambavyo uzuri wake utabakia. Naona hapa kawekewa na nywele, lakini mtazamaji, nimekuambia vitu vyote hivi vinatengenezwa kwa kutumia vyuma vilivyokwisha tumika, vyuma chakavu. Baada ya kutupwa vinakuja hapa, wanaviendeleza, vinatoka vitu vizuri, unapata sanaa nzuri kama hii hapa iliyopo mbele yetu.
Kwa majina naitwa Frank Sospita, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sanaa bunifu. Hapa tupo kwenye mwendelezo wa simulizi ya msanii Madam Safina Kimbokota aliyokuwa anajaribu kutafakari yeye kama mwanamke akishakuwa mjamzito atakuwa na mawazo gani kichwani, kwa sababu tumboni anakuwa na kitu alichokibeba hakijulikani ni nini, mpaka hatimaye mtoto atakapokuja kuzaliwa ndo atajua alikuwa na nini tumboni. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwaza kwa kitu ambacho hakijui anacho tumboni. Sasa hapa tayari kashakuwa mjamzito, ana mtoto tumboni. Jukumu la mama kama mjamzito, jukumu la kwanza ni kujilinda yeye mwenyewe pamoja na mtoto aliyopo tumboni, asije akazulika kutokana na mazingira yanayomzunguka. Hapa chini tunaona kuna baadhi ya wadudu ambao wanaweza kumsababishia huyu mama kuathirika kiafya. Hapa kuna umbu. Kwa hiyo yeye kama mjamzito anachukua jukumu gani kujilinda yeye pamoja na mtoto wake aliyopo tumboni? Kwa mawazo aliyokuwepo nayo msanii kwamba mwanamke tayari akishakuwa mjamzito, jukumu kubwa la kujilinda anaachiwa yeye. Watu wengine wanaomzunguka wanahisi kama vile yani hawapo sehemu ya yeye kumlinda na hawa wadudu wakali pamoja na changamoto zingine anazozipitia. Lakini mbali ya kuwa tayari ana ujauzito, haikumzuia yeye kujilinda na hawa wadudu wakali ambao wanaweza kumfanya yeye akapata madhara pamoja na kiumbe alichopo nacho tumboni. Kwa hiyo ni mwendelezo wa story. Kipande kinachofuata nitamwachia mwenzangu ataelezea.
Mtazamaji, tunaendelea na hapa sasa nakutana na Subira ambaye na yeye anatupa mwendelezo. Kuna watu wengi wamejipanga hapa, tunatoka huko pap tunazunguruka, lakini kitu ni kile kile kimoja, lakini kikiwa kina maelezo tofauti tofauti. Yaani tumebeba kauli mbiu yetu moja, theme yetu ni moja, lakini huku maelezo yake yako tofauti. Karibu Subira.
Asante. Naitwa Subira Abdalla Rajabu, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya Insia, idara ya sanaa bunifu. Hatua inayofuata ni mwendelezo wa kazi ya sanaa ya Madam Safina Kimbokota. Hatua hii inaonyesha kwamba tayari amejifungua, na kama unavyojua kwamba mwanamke akijifungua anahitaji kunyonyesha. Yeye kama mwanamke na pia ni msanii, anahitaji muda wa kufanya kazi zake za kisanaa na pia aweze kumnyonyesha mtoto wake. Kwa hiyo anajiuliza maswali, ni muda gani ambapo nitamnyonyesha mtoto wangu wakati nikiwa naendelea na mazoezi yangu ya kufanya kazi ya sanaa? Na pia anajiuliza katika jamii yake kuna sheria mbalimbali ambazo zimewekwa kwamba hairuhusiwi kunyonyesha mtoto yani maeneo yoyote yale. Je, ni kwa nini wameweka hivyo? Na ni muda gani, wakati gani ambapo anatakiwa yeye anyonyeshe?
na ni maeneo gani ambayo yeye anaruhusiwa kuweza kunyonyesha mtoto wake. Kwa hiyo hii kazi ndio inaelezea hivyo.
Wow, kwa hiyo hapa huyu ni mtoto kashazaliwa na huyu mama tayari anamnyonyesha mtoto wake.
Ndio.
Maswali mengi hapo, akamnyonyeshe wapi? Kwenye watu wengi ama kusikokuwa na watu?
Au ndio, akiwa anaendelea na kazi yake ya sanaa hapo kwenye studio yake.
Yani yuko na mtoto pia aendelee na kazi yake hii ya kutengeneza hizi sanaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wow. Kwa hiyo mwisho wa siku kule mbele tunapata majibu ama inakuwaje?
Ndio, huko mbele tutapata majibu ya yote haya ambayo tunajiuliza huko.
Mtazamaji, majibu maswali yote tunayojiuliza huku yako kule majibu yake. Tuendelee, tuendelee, usituache, tuwe pamoja. Tumetoka pale tunakuja hapa. Eneli, karibu sana mtazamaji, ana hamu ya kujua mwendelezo wa stori yetu.
Naitwa Eneli Amasi, niko mwaka wa tatu. Tunaendelea katika hatua nyingine. Akiwa kama mama sasa mwenye mtoto, anahitaji muda wa kumnyonyesha mtoto wake. Mama anamtegemea mtoto, mtoto anamtegemea mama. Kwa kuna muda ambao anahitaji muda wa kumnyonyesha mtoto wake. Kazi ya sanaa imekuwa ni kitu ambacho yeye kinampa faraja katika maisha yake. Kwa hiyo ukiachana na changamoto ambazo anakumbana nazo, kipindi ambacho yeye anakuwa anamnyonyesha mtoto wake, kunampelekea yeye akaja na mawazo mapya na akawa huru na kufanya kutatua changamoto ambazo yeye anakutana nazo katika kazi yake ya sanaa. Kwa hiyo kunyonyesha kwake kama ni tiba kwake na pia maendeleo mazuri ya ukuaji wa mtoto wake.
Lakini mbona hapa anaonekana kama ameshika mikono kichwani? Alikuwa anasikitika ama ilikuwaje?
Ni changamoto ambazo anakutana nazo kwenye kazi ya sanaa, lakini kipindi ambacho anakaa anamnyonyesha mtoto wake anapata tiba na kuja na mawazo mapya ambayo anaweza akatatua changamoto yake katika kazi yake ya sanaa.
Kwa maana nyingine, huyu wakati anamnyonyesha mtoto anakuwa na mawazo mengi, anajaza vitu kichwani, anafikiria, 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 baadaye vinapata suluhisho.
Ndio. Ndio. Unapata suluhisho kipindi ambapo ametulia sasa anamnyonyesha mtoto wake. Ndio pale anaweza akaja na mawazo mapya na akawa huru kufikiria changamoto ambazo anakutana nazo na kuzitatua.
Uko mbele tumetatua
Huko mbele utaona tumetatua.
changamoto.
Ndio.
Aha, kwa hiyo mwisho wa siku hatutaweka mikono kichwani tena, tutashusha.
Ndio. Yes.
Mtazamaji, usituache. Story ni nzuri sana. Kaweka mikono yake kichwani, anasikitika, itakuwaje, itakuwa vipi? Lakini mwisho wa siku kila kitu kinakuwa tambarare. Kaa nasi, usituache hata kidogo. Story ni nzuri sana, hutakiwi kuikosa, lazima tuisikilize, tuende nayo mpaka mwisho. Lakini sasa nakutana na Lisa. Lisa yeye anakuja kutupa mwendelezo wa story.
Kwa majina naitwa Lisa Steven, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, shahada ya sanaa bunifu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumepata mwendelezo wa kazi nyingine ambazo wameelezea rafiki zangu hapa. Na hii katika mwendelezo wa kipande hiki ni kwamba kinaitwa, title yake inaitwa Focus. Kwamba baada ya kuona kwamba ameshakuwa mzazi na majukumu ya uzazi yamemfikia, si budi kuanza kuendeleza majukumu ya uzazi akaacha kitu ambacho alikuwa anakifanya. Kwa sababu kazi ya sanaa kwake sasa hizi za sculpture anaona ni kitu ambacho anakipenda sana. Anasema kwamba sculpture au sanaa au uundaji wa hizi kazi sanaa ni kitu ambacho anakipenda kwanza na kinamfanya ahisi kwamba yeye ni mwanadamu ambaye amekamilika, na pia kinamfanya aweze kufikiria maisha yake ya baadaye. Kulingana na hizi maelezo yote ambayo ametoa, si kwamba malezi yanamkwamisha kufanya kazi zake za sanaa, ndio maana ameita focus, kwamba anaendelea na uzazi na anaendelea na kazi za sanaa, kitu ambacho kinamfanya awe na furaha, aweze kufocus na maisha yake. Hii kazi ya kwanza.
Huyu hapa sasa huyu. Kwa hiyo hii iliyotengenezwa mbele kwamba twende mbele, yani tuendelee mbele.
Tuendelee mbele, tuendelee kufanya kazi yake ya ubunifu, kufikiria mambo mengine ambayo hawezi kufikirika kwa watu wengine katika ulimwengu.
Baada ya kuweka mikono kichwani, kashusha, amefurahi, kazi iendelee.
Hapa anaanza kuwa happy sasa. Ndio.
Kazi yake anayoifanya ile iendelee.
Na malezi yaendelee kuwa mama bora katika familia.
Na malezi okay. Kwenye huyu hapa sasa.
Ndio.
Tunaendelea huyo mwingine.
Na pia kazi yake ya pili ina kichwa cha habari ambacho kinaitwa Zawadi. Kwamba tunamuona mkono hapa umemshika mtoto. Kwamba yeye anafikiria mtoto kwake ni zawadi. Japokuwa katika siku nzima anakutana na changamoto asubuhi, mchana, jioni, lakini changamoto hizo hazimkwamishi yeye kuendelea kufanya kazi zake za sanaa na kuendelea kumlea mtoto. Kwa sababu anapomwangalia mtoto wake inampa hamasa yeye kuendelea kutafuta maisha kwa ajili ya kumkuza vizuri, na kukuza maisha huko anatumia kazi yake ya sanaa za kuchonga, kutengeneza sanamu kwa kutumia hizi waya za chuma ili kuweza kuingiza kipato zaidi.
Kwa hiyo kazi inaelezea kwamba mtoto ni furaha na ni zawadi katika maisha.
Baada ya mawazo mengi, mtoto nitamleaje, itakuwaje, nitafanyaje, lakini mwisho wa siku anakubali hii ni zawadi.
Kwamba mtoto ni zawadi katika maisha.
Story inaenda vizuri sana, lakini ndo tunaelekea karibia, inaelekea kuishia ishia huko. Maana ukishaona hapa kuna zawadi, maana yake hapo kinachotokea movie imeisha. Kaa nasi mtazamaji, twende pamoja ujue huko mbele ilishaisha vipi. Hapa nitakuwa na Linda ambaye yeye atatuelezea sasa, kwa sababu ndio tunafika kwenye ile hatua ya mwisho kabisa. Tumetoka kwenye zawadi, mama akabeba mtoto wake, hii ni zawadi, lakini mwisho wa siku inaishaje story? Linda, karibu sana mtazamaji, ana hamu ya kujua story inaishaje,
Asante. Kwa majina naitwa Linda Charles Filipo, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu ndaki ya Insia, idara ya sanaa bunifu. Stori yetu inaishia hapa. Hapa msanii alikuwa na lengo la kufikisha ujumbe kwa jamii yake kwamba kubeba mimba sio chanzo cha kuharibu usichana wako. Kubeba mimba ni pia inaweza ikawa chachu ya kuongeza urembo wako kama mwanamke. Kama unavyoona hapa kwenye hii picha, mimba haijamzuia yeye kuendelea kutunza usichana wake na urembo wake. Kwenye prosesi zote hizi zilizopita tumeona mwanamke amekutana na changamoto nyingi tofauti tofauti, lakini yeye msanii kama mwanamke, changamoto hizo hazijamzuia kuharibu usichana wake, kuto kuendelea kutunza usichana wake na urembo wake. Hata hivyo, jamii nyingi zimekuwa zikiamini kwamba kupata mimba kunaweza kukwamisha mwanamke akaendelea kufanya shughuli zake tofauti tofauti, lakini pia zinaweza zikaharibu usichana wake. Lakini hapa msanii anasema kwamba hizo ni fikira potofu au ambazo sio, kwa sababu yeye kama msanii ameendelea kufanya shughuli zake, lakini wakati huo huo ameendelea kumtunza mtoto wake na ameshiriki katika swala zima la makuzi katika kuilea mimba mpaka kujifungua, na bado usichana wake uko vile vile.
urembo wake. Maana usichana umeondoka tena, sikawa mama.
Uko vile vile. Urembo wake, usichana, uzuri wake. Ndio kama unavyoona mpaka sasa hivi tunaendelea kujifunza kupitia sanaa zake zote kutoka mwanzo na nyingine tofauti tofauti, akiwa bado ni mama na pia alishawahi kubeba ujauzito. Kama ukiangalia kutoka kipindi hicho hamna kitu kilichomkwamisha na wala hajaacha sanaa yake kutokana kwamba amekuwa mama. Hapana, ameendelea kufanya kazi zake, lakini ni mtu ambaye anajiingiza kwenye malezi na shughuli nyingine za kijamii.
Kwa hapa ndo katengenezwa kapendeza, na
Kama mrembo kwenye vazi lake ameendelea.
dada akapendeza, mtazamaji, dada akapendeza kweli kweli. Kavaa na nguo yake imechanua chanua. Mwisho wa siku hapa amemaliza kutoka kwenye zawadi, kashakubali aishe, maisha yameendelea, ameweza kupendeza, ameweza kupiga nguo zake nzuri nzuri, nguo yake na mitindo mitindo kabisa, kwamba sasa maisha lazima yaendelee na mtoto lazima malezi yaendelee. Linda, asante sana kwa sababu hapa umemaliza vizuri kabisa. Tunaita hii happy ending, tumemaliza kwa furaha sana kwamba mama amefurahi na mimi nafurahi sana mtazamaji, kwa sababu tulianza kule vizuri na Amon, tukaendelea na Subira, tukaendelea pale na Lisa, tukaendelea na Anael na hatimaye hapa Linda ameweza kumalizia. Lakini natamani kabisa kujua mwisho wa siku hapa mama amefurahi, lakini wanatamani kutueleza nini zaidi. Nilianza naye nenda nitakayemaliza naye hapa hapa. Mtazamaji usituache. Tumeelezwa mambo mazuri sana. Linda amemaliza vizuri kule. Kuna mahali niliona mama kama amekata tamaa, ameweka mikono kichwani. Nikafanya ile picha nikaivuta kama ndo mimi. Nilipata masikitiko fulani hivi, lakini tulivyoenda kule tukafika kwenye baraka, tukafika kwamba kwenye maisha yaendelee. Super kabisa. Tunamaliza. Natamani kumwambia nini mtazamaji kuhusu maonyesho haya?
Mimi nitamaliza kwa kurejea pale nilipoanzia mwanzoni, nidokeza vitu vikubwa vinne katika kazi ya sanaa. Tunaita huu ni utafiti, lakini tunajaribu kuchanganya na sanaa. Utafiti ni kitu chochote ambacho kimefanyiwa utafiti kwa ajili ya utatuzi wa kisayansi. Naam, msanii ambaye ni Safina Kimbokota alipitia hatua hizo, lakini kwa kuzingatia hayo wamejumuisha vitu vinne katika kufikia hii historia yetu tuliyoipata. Cha kwanza tulisema ni media. Media ni vitu gani amevitumia kwa ajili ya kukamilisha kazi yake. Tunaona hapa kuna chuma pamoja na matambara.
Chuma na matambara, mara nyingi Safina ni miongoni mwa wasanii wachache na huenda ndio msanii wa kike peke yake kwa Tanzania yetu anayefanya kazi ya sanaa, utengenezaji wa sanamu na uchongaji wa sanamu kwa media ya chuma pamoja na hizi. Hizi zinaitwa abstract sculptures. Abstract sculptures ni sculpture ambazo zinawasilisha wazo tu, lakini mtu anakuwa amebeba wazo. Tunaona ni viwakilishi vya kitu fulani, lakini dhana ni wazo, na hatimaye kitu kinachotokea kiwe na nguvu zaidi ni story ambayo inawasilisha katika installation, storytelling kind of a sculpture. Kwa hiyo media alizotumia ni chuma pamoja na matambara nguo kwa ajili ya kutatua tatizo la uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kitu chochote kwenye sanaa kinakuwa ni rasilimali, raw material. Kitu cha pili ni social relevance. Social relevance maana yake kwa Kiswahili cha kawaida ni uhusiano wa hii kazi na uhalisia wa jamii yetu. Kama tulivyosema ni utafiti, ndio. Haya ni mambo ambayo jamii yetu inakutana nayo mara kwa mara na ni experience na mapito ya kila siku, hasa ya mama. Je, mama anapoteza thamani yake, na mpaka anafikia hatua hii Safina Kimbokota amefanya utafiti kwa mama kadhaa na hatimaye ameweza kugusa mioyo kadhaa, na imani hata ndugu mtangazaji umegusa bila shaka na habari hii.
Sana sana, nimegusa sana.
Naam. Kitu cha tatu ni stylistic characteristics. Stylistic characteristics ni mtindo au staili ya kutengeneza. Feature mnazoziona hapa zote zinagusa, ukiziona haraka haraka pasipokuambiwa vinaashiria mwanamke. Tunaona features kadhaa za kike na kadhalika. Kwa hizo ndio stylistic characteristics. Kichwa, macho zote vinajulikana, japo ni abstract, kazi ya mawazo, kazi ya nadharia, lakini style amefaulu kabisa katika kuelezea uwakilishi wa kitu kimoja kama nyingine kubeba dhana ya mwanamke, kitu kimoja baada ya kingine kwa kutumia media tulizoko nazo. Na kitu cha mwisho, patronage. Mlengo wa hii ni nini? Mlengo wa hii kazi ni mwanamke yoyote ambaye anapitia katika hatua ya umama, kutokea hatua ya ubinti mpaka mama, hatimaye kukabili majukumu yake ya kila siku, kama ambavyo tumemwona Safina ni msanii, lakini hatimaye amekubali jukumu la umama na alijaathiri, amekuwa rafiki wa majukumu ya kazi yake na yeye kama mama.
Wow. Hapa tunaona kazi imekamilika vizuri na mwisho wa siku umeweza kuelezea vizuri kabisa. Mimi nikushukuru sana kwa sababu tumepata picha nzuri sana. Unajua michoro inaitwa nini?
Sculpture, sanamu.
Sculpture, sanamu zinazozungumza mwanzo mpaka ile kule ya mwisho. Unafika mahali unatamani kulia, unafika mahali unatamani kusikitika, sijui mahali unataka kucheka, yani vyote vile, lakini mwisho wa siku tumemaliza na kicheko. Dada akapendeza kweli kweli na maisha yanaendelea. Nikushukuru sana sana sana. Mtazamaji wa ITV pia nakushukuru sana wewe kwa sababu hukutuacha, umekuwa na sisi, umetufuatilia tangu tulipoanza na mpaka hivi sasa tulivyoweza kumaliza kipindi chetu hiki kizuri cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda. Nakushukuru kwa kuchagua ITV Super Brand. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.